Speaker, nitaenda tu kwa maana direct. Mr. Speaker, Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya mpaka William Samoei Ruto maybe amalize 10, Mr. Speaker. Lakini kwa saa hii hawezi, na hata sisi hatuwezi kubali. Mr. Speaker, Wakisii tunawapenda zaidi, lakini ngojeni kidogo Ruto amalize 10. Saa hii tumeona kwa hii miaka yenye William Samoei Ruto amekuwa kwa serikali, tumeona tabia ya watu wa Mount Kenya mingi, so tunataka tuone mingi zaidi. Ruto arudie tena. Juu saa jamaa walali venye mulali kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani, hivyo hivyo tu pia Ruto alali atawasinda 2027. Mr. Speaker, ukiangalia Matiang'i na William Samoei Ruto, oh, Matiang'i ni dangerous kushinda Ruto. Mr. Speaker, wakati huo wa Matiang'i watu walikuwa wanapatikana River Yala. Wakati hiyo sasa tunaambia ati Matiang'i ni mzuri. Maybe mngetuambia Matiang'i nyingine, lakini sio huyu mwenye tunajua. Lakini huyu huyu tu huyo hawezi kuwa president, hawezi. Mr. Speaker, oh, hata mimi Martha Karua alituambia in 1969 waliapa ya kwamba Mjaluo hawata kuwa president ya hii Kenya. Mr. Speaker, hata mimi pia na hapa Mr. Speaker, hata mimi na hapa tarehe 8 mwezi wa 8 2027 Wajaluo wote tukutane Got Ramogi, hata sisi tuende tukule kiapo, hata hao hawatawahi tena kwa president ya hii Kenya tena. Mr. Speaker, kama ni mbaya ni mbaya, anatuambia kwa macho yetu. Hata tulikula kiapo mpaka watoto walienda. Hatutawahi kuwa president ya hii Kenya. Na tunasikia na sikio yetu, kumbe ni ukweli, watu naibiwa. Mr. Speaker, ukiangalia wakati wa Kibaki, ukuja wakati wa Uhuru, angalia wakati wa Ruto. Mr. Speaker, ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Uhuru hakufanya? Uhuru akaleta unga mpaka 250, hawakuenda, walisema hao ni wajanja, wanalinda mali yao. Wajinga wakaenda, unga akarudi 100. Wajinga ndio walienda maandamano hadi unga karudi 100. Walisema wanalinda mali yao. Imekuwaje tena saa hii Ruto ni mbaya? Yesu Kristo mwenye muliamuka asubuhi Bwana, I think mtu yoyote mwenye alipigia Raila Amolo Odinga mwenye ananisikia leo, kidonda yake ijaipona hadi leo. Mimi niko na machungu hadi leo nasikia. Nilitembea miguu kutoka town mpaka hapa, watu 1000 kuongea na mwenzako. Tap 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 tap. Tukaangalia hoteli yake tukasema tuchome. Tukasema tuache tu. Tukakuja saa hiyo kila mahali tuokera tene, tuokera tene. Yani unalia machozi inarudi ndani. Wakacheka. Wakasema bas, president ni Yesu Kristo. Saitani akaenda Bondo. Akasema bas, wacha hii Yesu Kristo mwenye alitoka mbinguni akaingia Pangla akawa president ya Kenya. Imekuwaje tena Yesu Kristo amekuwa shetani? Wajaluo, Wakisii na Waluhya na Wakamba, ni wakati yetu tubudu huyu Yesu Kristo yenye wanatoroka. Ni wakati yetu. Mr. Speaker, ni wakati yetu ya kubudu Mr. Speaker.
Na Mr. Speaker, mimi najua mama yangu alinizaa siku moja na siku moja nitakufa.
Unaona sasa vile ule ako live. Huyo. Tengeneza
Oh, live eh?
Martha Karua, ulifanya blanda moja.
live unaweza tengeneza, lakini pia imefika ina pia
Kibaki hakudharau Wajaluo venye dharau Wajaluo wewe Gachagua.
just
Betri yako inaisha.
Tukakuwa na Uhuru hakuwa president miaka 10, hakudharau Wajaluo. Nitakupiga na rungu. Mr. Speaker, tuongee, wacha tuongee tu kweli Mr. Speaker. Hata Uhuru alikuwa president.
Yaani ule
Hata kama alikuwa anachimba na kichini chini, lakini alikuwa anatuficha.
lakini wewe uko na manager wako atakutumia.
Hatukuwa tunaona.
Manager wako atakutumia.
Lakini Mr. Speaker, after Rigathi Gachagua kwenda nyumbani, ndio tunajua tabia yao watu.
Kwani unamtaka manager wako?
Tabia yao.
Sijui manager wako.
Bwana nyinyi mrudi.
Sina manager.
Na hata tukikufa wote, wenye watabaki nyuma yetu, venye walikula kiapo,
Mnakuonana sisi kama
Mimi sina manager.
I swear before God.
Mimi
ni wakapori wa Kikuyu.
Hata sisi ukienda maandamano tunaenda.
Sisi ni others.
Hakuna kuacha raundi.
Kama naweza mtu anaweza weka manager yangu ndio huyu.
Ruto ni miaka 10, upende usipende, lazima naenda.
Unaona huyu, huyu ndio mkora. Huyu huwezi shika ubaya yake ni
Muende maandamano msiende, miaka 10.
Unajua unakimbilia
mkora.
Mnafunyika msifunyike, miaka 10. Unga kipanda imepanda Murang'a, imepanda Luo Nyanza,
Unajua huyu ni mjaluo original, lakini mtu
Unaona mimi sasa nikipata leak.
imepanda Kiambu. Kila mtu anaumia.
Sasa tukipata kitu hata mara tuende na kama mali napanga saa hii.
Yesu Kristo, William Samoei Ruto. Tunabudu pamoja.
Mnaenda watatu, wewe na huyu na ule. Siwezi wawacha.
Na unalazimishwa kubudu. Na hakuna maandamano Kenya tena.
Ah ah, mimi sinaga ubaguzi.
Hakuna maandamano bwana, hakuna maandamano.
Nyinyi ndio mnaniwekanga kwa dunia si yangu.
Na kama wewe ni mwanaume, toka uende maandamano tukujue. Ruto akanyamaza tu. Mukadhani umemweza. Mnaenda maandamano, mnamchokoza, mnachoma vitu, haongei.
Unaona vile ile siku hata ule jamaa alikuwa anataka tupigie content ile amekuja late.
alisikia
Enda maandamano kama ni mwanaume tukuone sasa.
Unaona ule jamaa tuliongea naye ile siku.
Ukienda maandamano walege.
Alikuwa anataka tupige content lakini alikuja late. Nikamwambia ni late.
Na Mr. Speaker, sasa pia ule pia alikuwa mbaya zaidi Mr.
Tunawakuja tunaweka tu tunasema tupige tu story ngiri mbili, story tugawe tu.
Speaker. Ule mwenye alikuwa anasema ati wao ameenda nyumbani, si amerudi kazi leo asubuhi na amepatikana hana makosa.
Ule jamaa wa shamba yeye. Aliniambia kuna ngiri mbili, nikamwambia sasa ni late. Aliniambia jana.
Na ukweli hana makosa.
Sija amekuja, aliniambia jana jioni. Nikamwambia kuja mapema leo na sijamuona, acha nitampigia.
Kwa nini hana makosa Mr. Speaker? Alikuwa anawekewa. Mr. Speaker, hata huyu alikuwa anataka tu anatujua na macho.
Si ni huyu na huyu na ule tunapiga watoto.
Auliza tu Ojwang, Ojwang, habari yako Ojwang mzuri.
hiyo video nitembea
Uliandika hii kitu na wewe nani alikuambia? Ojwang akapiga pugulu, Ojwang akakufa kabla Ojwang aambiwe. Au Ojwang aseme kitu. Which means sio yeye alimuua, ni hao tu. Hapa juu. Mr. Speaker, dakika yangu moja nikimalizia. William Samoei Ruto naye nasema hapa. Na hii naongea bila uoga. Bwana, hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na hii Kenya sio ya kabila moja. Hata bila nyinyi Kenya haiwezi enda mbele. Sasa hii tumetoka na tuko tayari. Ruto akisema ni left ni left utaenda. Na hakuna saa hii mambo ya one term, one term hapa Kenya hakuna. Ukifanya one term one lege. Saa hii hakuna mchezo saa hii Mr. Speaker. Kweli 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 kweli. Mr. Speaker, hakuna tena, hakuna. Kitu kama ni bado tunadili na yeye. Mtu akienda kuiba abebe kitu ya mtu teng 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 one lege.
Si one leg.
Asiwachwe. Huyo ni mkora, ni mwizi. Tuko tayari kudila vitu kama hiyo kwa serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga akiwa
Piga president
Sasa hivi anapinga Ruto sasa ni mwizi.
ndani. Martha Karua, ulifanya blanda moja
Ile
hiyo sheria ni mbaya.
kutuambia ukweli. Hata sisi ulisema tuko wachache na penye kuna Jaluo moja, Jaluo moja ana control Kikuyu 1000. Nasema before God. Tuko na mdomo kushinda kila mtu. Maandamano tunajua na tuendi. Jaribu mjaribu kwenda maandamano mtajua mjui. Ruto anarudia. Ukipiga Ruto napiga mdomo. Na hatucheki sasa saa hii. Na Raila Amolo Odinga usijaribu kukusana William Samoei Ruto bado. Juu ukikusana William Samoei Ruto watarudi.
Utatoka kwa peri. Sana Ruto akikosana Raila, maisha itatolewa kwa peri.
Tutaibiwa tena. Turudi tena tulie. Hatuko tayari kulia tena. 2027 tunapiga kura na tunashinda. Hata sisi tucheke na tujue Yesu ako ya ukweli. Asante sana Mr. Speaker. Wapi hiyo ni?